Kamishna Jenerali wa Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Rushwa amewaonya watumishi wa serikali wanaoshirikiana na wauzaji wa madawa ya kulevya kupitisha madawa hayo katika bandari mbalimbali zikiwemo bandari ya Kunduchi, Mbweni, bandari ya Bagamoyo na bandari Bubu. Bandari hizo zilizopo kwenye mwambao wa jiji la Dar es Salaam kuacha mara moja, na endapo watabainika sheria itachukua mkondo wake. Ameyasema hayo mapema leo akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, akitoa ripoti ya operesheni mbalimbali zilizoendeshwa na mamlaka hiyo jijini Dar es Salaam, Tanga pamoja na Pwani kuanzia tarehe 4 hadi 18 Aprili 2024, ambapo jumla ya kilogramu 762.2 za dawa za kulevya zimekamatwa zikijumuisha heroin, methamphetamine pamoja na skanka.
Katika tathmini tuliyoifanya na baadhi ya watu ambao tumewakamata, tumebaini kwamba dawa hizi zinapitishwa katika bandari ndogo nyingine ambazo zimerasimishwa na nyingine ambazo ni bubu. Kwa mfano, kupitia hii route ya Southern Route ambayo inatoka kutoka Afghanistan mpaka kwenye bahari ya Hindi ya ukanda huu wa Dar es Salaam, ambapo wale wasafirishaji wa dawa za kulevya wanasafirisha hizo dawa na kuzishusha katika nchi zote zinazopakana na bahari ya Hindi ikiwemo Tanzania. Tumebaini pia kwenye hizi bandari ndogo ambazo zimerasimishwa wanachanganya na mizigo mingine na wanaingiza hizi dawa. Hususan bandari ambazo zinatumika sana kuingiza hizi dawa ni bandari ya Kunduchi jijini Dar es Salaam, bandari ya Mbweni jijini Dar es Salaam, lakini pia na bandari ya Bagamoyo, pamoja na hizi bandari bubu zilizoko kwenye huu mwambao wa Dar es Salaam. Kwa hiyo tutahakikisha kuanzia sasa hivi, baada ya kubaini haya, pia tutahakikisha kwamba kupitia hizi bandari wale wote pia ambao tutabaini wanahusika kusaidia upitishwaji wa hizi dawa za kulevya, hata kama ni watumishi wa serikali, tutahakikisha kwamba tunachukua hatua kali pale ambapo tutathibitisha bila shaka kwamba na wao wamehusika kwa namna moja ama nyingine kusaidia uingiaji wa dawa hizo.
Aidha, kamishna ametoa elimu kwa watu wanaofanya shughuli ya kusafirisha mizigo kuwa makini na kile wakisafirishacho kutokana na wauzaji wengi kutumia vifungashio kama vile organic coffee, cocoa na green tea kwa lengo la kukwepa kutiliwa mashaka wakati wa kusafirisha dawa hizo.
Toka tuanze hizo operation za dawa za kulevya mwaka jana hadi sasa hivi, dawa nyingi tunazozikamata toka ile mwaka jana zinakuwa zimefungashwa, dawa za kulevya zinakuwa ndani, lakini zinafungashwa pia na vifungashio vingine ambavyo vinakuwa vimeprintiwa vikiwa na majina ya kahawa na kadhalika, ili mtu wa kawaida anapoona mtu anasafirisha zile dawa asiweze kubaini kwamba ni dawa za kulevya, atadhani tu labda ni majani ya chai au ni kahawa. Kwa hiyo tunaendelea kuwatahadharisha Watanzania na watu wote ambao wanapewa vifurushi vya kusafirisha eneo moja kupeleka eneo lingine, wawe makini na vile vifurushi wanavyopewa, ili wasibebe tu vifurushi bila kujua ndani yake kuna nini.
Kwa mujibu wa takwimu ya sensa ya watu ya makazi ya mwaka 2022, idadi ya vijana ambao ndio nguvu kazi ya taifa ni milioni 20,612,560, sawa na wastani wa asilimia 50 ya idadi ya watu wote nchini Tanzania. Hivyo dawa za kulevya zinaathiri kundi tegemezi la taifa, kudhoofisha juhudi za maendeleo. Kutokana na ripoti hiyo, Media Wire imezungumza na baadhi ya wananchi kujua ni nini kifanyike kusaidia kundi hili la vijana wanaohusishwa na madawa ya kulevya.
Kudhibiti wanaoleta madawa, sio kudhibiti vijana. Vijana wao wanaletewa tu na wasambazaji. Kwa hiyo issue kubwa ni wasambazaji kuwadhibiti wasilete.
Vijana wenzangu ambao wamejikita sana kwenye masuala ya madawa ya kulevya na wanayotumia, yani kikubwa ni wenyewe kukaa kwenye akili zao. Ujue kila mtu na akili yake, inakaa anavyofikiria, anachowaza, anachojua, yani chochote anachohitaji kufanya ndo anaamua afanye. Serikali tu ijitahidi, tujitahidi, ijitahidi, wajitahidi sana kudhibiti hili swala. Ndo kidogo itapunguza, lakini kusema
Kwa hapo ni kusema kwamba wazazi pia tunasababisha. Unajikuta mtoto wako anaanza kubadilika, hutaki kuwa makini naye kusema mwanangu mbona siku wakati namlea hakuwa hivi, mbona sasa hivi anabadilika, hutaki kumfuatilia. Na wazazi pia tuwe makini na watoto wetu.
Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, Joseph Isangura, Media Wire Express.